Lakini huyu bwana anayeitwa Gati alipoteza soko, akavamiwa na akapinduliwa na bwana mwingine mdogo aitwa Mgokaa. Bwana mdogo tu huyo, lakini ana mambo kumshinda yule bwana mkubwa, amempindua aka take over. Bwana huyu alipokuja, watu walimuona ni wa aibu kumtumia, ikawa watu wanaokula mgokaa, na una majina mengi, mgox ndo huo huo, jaba ndo hilo hilo, ketepa ndo hiyo hiyo, na majina mengi. Wale walaji wao ni arafu, wanajua zaidi yale majina ambayo wayatumia ili kurembesha hilo jambo la haramu. Huyu bwana mwanzo alipokuja, watu waliona shida kumtumia, ikawa zile kumbi za vijana wanazoketi, anayejielewa ni yule alokuja na ule bwana mkubwa, bwana Miraa. Asiyejielewa ni yule alokuja na bwana Gati. Miraa iko ghali, haishikiki, si ndio hivyo ndugu zangu? Bei yake iko juu. Watu kidogo kidogo wakaanza kumwingilia huyu bwana mdogo, na kadri wanavyomwingilia wanamkuta yuwachizisha, kadri wanavyomwingilia wanamkuta yuwatuchanganya akili zetu kwa namna ambayo inatumaliza sana. Wakaanza kumvamia kwa wengi. Nioneshe wewe vijana 10 wanaotumia mgokaa ambao ni wazima, mimi nitakuonyesha vijana 100 ambao washachizika. Haya imeondoka hivi sasa. Mabanati wadogo wadogo wamemuingilia kwa kasi ya hali ya juu. Wanawake wanakula mgokaa daraja mbaya sana. Wanawake na madera yao, mitandio yao, mabuibui yao, wadogo wadogo wamejazana tili, na wakichukua si eti waficha wakalie majumbani, kuanzia hapo barabarani wachukua tayari mwenyewe yuanza kutafuna, akienda zake akienda zake. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo hayataki aya, hayataki hadithi ili yaharamishwe. Ni haramu hata yakawayaliwa na jamii yote, ni haramu vile vile. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, hivi vitu tuwakanyeni walio wetu, tukanyeni haswa banati zetu, haswa hao tuwazuieni kwa nguvu zote, kwa sababu huku tunakokwenda tutaanza kuona mateja wa kike sasa wameanza kuwa wengi.